Nimesema Azimio la Umoja nilizindua Nakuru, na nikasema ni wito kwa Wakenya kuungana pamoja, tusahau tofauti yetu ya kikabila, tujenge ile kitu inaitwa Ukenya. Naiga mfano ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alifundisha watu wa Tanzania wasahau mambo ya ukabila, wajiunge pamoja kama Watanzania, na hiyo kitu inaitwa Utanzania. Na mimi nasema hiyo ndio iko katika taifa letu. Taifa letu bado imegawanyika kwenye misingi ya kikabila. Mtu akisikia tu jina yako namna hii tayari anajua huyu hatakikani. Ikiwa kama umeenda kufanya interview kutafuta kazi, jina yako itaweza kupatia kazi au inaweza kukosea wewe kazi. Ndio sababu kuna chuki mingi sana baina ya watu wetu hapa. Unakuta mtu analia ati yeye alikuwa hapo mbele, anakuja amepitiwa na watu wengine ambao wametoka chini kwa sababu yeye atoke kwa kabila ya mkubwa. Hayo taifa hawezi kuendelea mbele kama kuna ubaguzi ya misingi ya kikabila. Sasa mimi pale Nakuru niliongea na nikasema nitazuru pembe zote za Kenya, niongee na Wakenya, niwaeleze kinagaubaga ni yale ambayo ni kitu gani tunaweza kufanya tumalize, tuunganishe Wakenya ili tuweze kupata maendeleo ambayo waanzilishi wa taifa letu walikuwa wanataka, yaani kutimiza ndoto ya Kenya. Sasa tulipotoka Nakuru tulipanga sasa kuzuru Kenya kwa maeneo, na tukaenda huko Nyanza, tukaanza huko, lakini wakati huo ndio hii janga ya corona ikawa imeenea sana, na serikali ikatangaza hali ya hatari. Tukaambiwa sasa hatuwezi kuendelea mbele na hizo mikutano. Lakini ilikuwa tukitoka huko Nyanza tuende mkoa wa Magharibi, tuende Pwani, tuende huko nini kaskazini mashariki, turudi bonde la Ufa na kadhalika. Kwa wakati huu tumeshaweza kufanya sasa, tunapunguza idadi ya wale watu ambao wanakuja na tunafanya katika town halls. Tumefanya Kakamega, kisha tukaja tukachukua makabila ya Maa, tukaenda huko Kajiado, baadaye tukaenda huko Mombasa, mkoa wa Pwani. Kutoka huko mkoa wa Pwani tumerudi tena, tumeenda huko sasa. Juzi tumeenda upande wa Garissa ambayo tulichukua mkoa wa kaskazini mashariki na mashariki ya juu, yani Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir na Garissa. Sasa wiki ijayo tutakuwa Turkana, alafu baadaye kesho yetu tutakuwa Eldoret. Pale Eldoret tutachukua counties ya West Pokot, Elgeyo Marakwet, Baringo, Uasin Gishu na Nandi. Tutakutana na madelegates hapo Eldoret. Kutoka hapo tutafanya Nakuru, pale tutachukua Kericho na Bomet na Nakuru. Kisha baadaye sisi tutaenda huko Ukambani. Alafu lakini kabla hayo tutakuwa tumeenda Meru, Embu na Tharaka Nithi. Alafu Ukambani, kisha tutakuja kufanya upande wa mlima wa magharibi. Tukimalizia hapo tutaingia Nairobi. Hapo litakuwa ni mwisho. Na yale yote tutafanya tumemaliza mwezi huu wa Oktoba. Kwa hivyo tuko na program ambayo Rundikana kabisa, lakini mimi na hakika ya kwamba tutamaliza.